Tumejifunza mengi ambayo sisi tukiyafanyia kazi yanaweza kusaidia kuinua sekta yetu ya uvuvi. Kwa habari zilizopo, taarifa zilizopo, ziwa letu linatoa mapato makubwa sana, lakini bado haimnufaishi ipasavyo mkazi anayezunguka ziwa Victoria. Lakini iwapo yatamnufaisha, tutaondoa umaskini katika maeneo yetu. Changamoto kubwa iliyojitokeza, bado sisi tunauza samaki kama samaki. Samaki wetu hatuwaongezei thamani. Kwa mfano, ukija kwenye dagaa, sasa hivi tuna msimu wa jua, lakini itakapofika wakati wa mvua, wavuvi hatujui dagaa zetu tutauzaje. Tunaenda kuvua, lakini bado hatujajua tutauza, tutamuuzia nani. Kwa hiyo mtu mvuvi unatumia gharama zako, unaenda unavua, alafu unafika dagaa umeshazileta zinaozea kwenye mtumbwi, na siku hiyo ndio umeleta wengi. Kwa hiyo wanasema hiyo inaongeza umaskini. Umetumia dagaa, mafuta na gharama, lakini umeleta samaki, dagaa wako wameozea wapi? Hizo gharama ulizozitumia unakwenda kupata hasara. Sasa wenzetu wanasema tuwe na mpango katika sekta yetu ya uvuvi, kwamba unapovua uwe na uhakika wa soko. Tuwe na mazingira ya kubadilisha, kwamba labda kwenye masoko yetu kuna wakaangaji wanaokaanga dagaa. Je, sisi wavuvi tumejiandaa kutengeneza mifumo ya kukaanga hao dagaa? Kwa sababu dagaa sio lazima wauzwe kwa njia hiyo ambayo tunategemea ya jua tu. Tuwe na masoko ambayo yanatafuta dagaa wa kukaanga. Si masoko yako makubwa. Lakini sisi wavuvi tunajiandaa kwamba lazima tumtegemee yule mwanamke anayenunua mabeseni. Tuwe na mazingira kupitia umoja wetu kwamba kila maeneo tuwe na njia mbadala ambayo inaweza ikabadilisha samaki wetu ili wasije wakaonekana wanaharibika. Sasa wenzetu Uganda wanatumia mpaka dagaa wanatengeneza sambusa. Yaani sambusa za dagaa zimetengenezwa pale. Watu wenzetu wa Uganda wana masoko. Supermarket zile kuna bidhaa zinazotengenezwa na samaki. Mfano akasema nyama, ng'ombe anauzwa kama ng'ombe, anachinjwa anapelekwa alafu anauzwa kama mishikaki. Lakini huwezi ukakuta samaki wanachomwa mitaani wanauzwa, ni kwenye mahoteli. Lakini lingine wakasema mfumo wetu wa kusajili vyama vyetu pia nao una changamoto. Tunashindwa kuaminika kwenye vyama vyetu kwa sababu tunavisajili vibaya. Hii ndio tunakwenda nayo. Unakuta sisi tunasajili ushirika, lakini je, wanachama wetu wamesajiliwa kwenye mifumo? Yaani wanachama wengi tunasajili vikundi, lakini wanachama hawana akaunti benki. Kwa hiyo tunakuja kwenye chama chetu hivi, unatafuta ni namna gani tunavyoendesha, zile takwimu hazipo. Wenzetu leo wanafanya kazi, wenzetu kule Uganda, unakuta watu wa kawaida wanauza samaki wapi? Ulaya. Lakini ukija kwetu sisi tunategemea muhindi ndiye anauza samaki wapi? Ulaya. Sasa si kupitia ushirika wetu tubadilishe mifumo yetu ili isomeke. Yaani mtu akija anauliza una wanachama wangapi, uwapate. Na wanachama wako unaposajili chama chako wote wawe na akaunti, unakwenda CRDB unamuita anakuja hapo. Sisi ni wanachama wa umoja wa nini? Wavuvi wa dagaa. Akaunti zetu zinasomeka. Kwa hiyo hata kama iwapo kuna mkopo imetokea, wale wanachama wanapopata mikopo, hata hakuna haja ya kutafuta data kwenye madaftari kama hivi leo. Tunakuwa na vikundi vya wavuvi, lakini siku ya kikundi ndipo tunaita wewe umerejesha, wewe umerejesha. Hapana, hiyo mifumo haiwezi kutufanya chama chetu kuendelea na kuendelea kuaminika katika mabenki hata kupata mikopo mikubwa. Nichukue nafasi hii tu kwa kifupi kwamba elimu ni ndefu. Kwa hiyo tukipata muda tutawaita maafisa ushirika, maafisa uvuvi ili tupate elimu sasa ni namna gani tunaweza tukaboresha mifumo yetu ya utendaji kazi na baadaye tuweze kunufaika na sekta yetu hii ya uvuvi kwa kuongezea thamani mazao yetu ya uvuvi.